Switch, eleza. Wewe unatokea wapi?
Bukoba.
Kazi yako nini?
Mimi hapa nilifundishwaga na babangu kuroga.
Ulifundishwa na babako kuroga tangu ukiwa mdogo?
Ndio. Toka mamangu aondoke nyumbani.
Mamako hayupo nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo akakufundisha vipi kwa mfano?
Yaani nilipoanza shule nilikuwaga nianzaga, alikuwaga akija nyumbani, yani mimi ndo alikuwa ananichaguaga mtoto tu peke yangu, yani anapenda peke yangu mimi, yani hamna, yani kaka zangu hawapendi, anapenda mimi tu. Kila anachotaka ananituma mimi, atumu wengine. Ila ikifika usiku nakuwa naona kama nipo kwenye sherehe. Wanapika pilau na nyama, ila na nishaga kula.
Nyama hizo.
Lakini nipo kujaga nikaja huku Kaisho kwa mama yangu. Sasa mama akawa ananihadisia vya uchawi kwamba baba na bibi na shangazi kwamba walikuwa ni wachawi. Mimi nikaanza kuwa nacheka. Ila sasa nikuja nikamakamatwa mapepo nikapelekwa kanisa ya Kanani pale Kaisho kwa mchungaji Mageta, yakalipuka. Kwa hiyo mimi mama alikuwa akiomba nyumbani, mimi nakuja nachukuliwa. Wananiambia utoke pale kuna moto, utoke hapo uondoke. Wanaacha mwili, mimi naenda. Napofika kule wananionyesha unajiona huko kule, wewe unaona huko kule, mimi kumbe niko huku. Wanaomba na yule anakuwa anaomba kabisa kama mimi, anasema eti nawapiga, kumbe mimi nakuwa nipo kule. Nikirudi
Unazalishwa mara mbili.
mara mbili
Mmoja unamwacha mule kanisani,
mimi naenda.
nyumbani, mmoja unamwacha nyumbani, mwingine wewe halisi unakuwa huko. Huko unaacha photocopy.
Mimi na ndio. Sasa kuna siku moja nilikujaga nilipokuwaga nipo nyumbani. Nilikujaga siku moja tukawa tumelala, mama alikuwa anaomba. Walipokuja sasa mama akaomba maombi makali sana. Wakaja huku nichukue kashindikana. Wakaniacha nyuma ya mlango.
Ndio.
Yule akaenda kule, lakini baadaye mama alipoomba nikaa nashindana na roho mbili. Wale wanakuja naona na watu wawili ni wanang'aa sana. Wananiambia nenda, mimi nauliza naenda wapi? Wananiambia uende. Sasa nikaja nikaa natokezea hivi, nikaingia, yule akatoka, mimi nikakaa, nikajishtuka niko naomba. Ikapita siku baadaye mama akawa anaomba, mapepo akaja akalipuka. Sasa alipolipuka, mimi nilipokuwa niko pale, kwa sababu kuna siku tulikuwa tumeenda kwenye makanisa ya nyumbani. Mimi wakati niko naomba, nilipokuwa naomba, mama akawa ananiambia ukiwa unaomba wewe unapiga, napotaja unampiga. Akawa anataja baba anampiga. Sasa wakati niko nampiga, mimi ukiwa naomba naona kwamba niko nampiga kweli. Baadaye nikaona anatokeza ananiambia unanipiga unaniumiza uache. Lakini mimi hapa nikaa najiuliza sasa, nikasema sasa mimi nakupiga na kuumiza. Baadaye akatokezea akaniambia wewe umenipiga sasa hivi, adhabu yako inakusubiri. Sasa jioni tukaenda, mama akaa anaomba anaomba, siku yako kunichukua nikaomba kweli. Nipoomba nikaona kama vile mtu anatokezea kwenye kona. Akaniambia uje, nikakataa. Uje, nikakataa. Sasa ile mama anakuja kunishika kichwani. Mama akabaki ameshika kile, mimi nikaondoka. Nika pale pale kwenye kona, naona kweli nimedondoka chini, wakanichukua. Wakanichukua, yule akawa anaenda anaongea, anasema eti wanamuita, kumbe mimi niko kule nimekaa nimewaangalia. Sasa nilipofika baadaye akanifikisha kwa mchungaji Mageta, akawa anaomba kwenye simu, mama akampigia. Sasa mimi nikawa naona kwamba niko namtukana. Nikaanza kujiuliza. Sasa nilipogeuka nyuma, nikigeuka kuangalia wale sura wanaficha. Hawataki niwaone. Nikamwambia simjioneshe. Wakasema mm. Baadaye baba akaja akasema wewe ndo unabidi ulisi vikoba vyangu kwa sababu mimi nikija kufa nabidi niache mtoto kwa kuwa analisi ule wangu. Kwa hiyo ndo nimeamua kufanyaje kukuchagua. Sasa nikamwambia mimi hivyo sivitaki, nikawa nakataa nasema sivitaki. Akasema utataka tu usitaki. Akawa analeta kile kikoba akasema tunataka tufanye fasta kabla hujafika kanisani kwa sababu tumeangalia kule kanisani kuna moto unawaka. Yule akifika kule anashindwa, wewe unarudi kule. Nikasema sasa hivi kuja kunipa kikoba ila anakukinipa. Kumbe mama sina, alikuwa anaenda anaomba njiani, kikoba ikadondoka chini. Ndio moto unawaka.
Wakaja watu wawili. Yaani mimi nikawa naona watu wawili wanang'aa, wakaniambia, wakaanza kusema huyu ni wa kwetu, wao wanasema ni huyu ni wa kwetu. Wala wakanichukua nikarudi huko. Nikajikuta niko kanisani. Ila mimi nikirudi nafutwa, sijijui kama nilikuwa kule. Yaani nafanana kama vile nilikuwepo. Wakawa wananiuliza ulikuwaje? Sasa nikawa najiuliza nimekuwaje? Nikasema mimi sijui. Baadaye nilipokuja kutoa ushuhuda, sasa nikaanza kuambiwa nitoe ushuhuda wa uongo sasa. Naanza kuongea nasema sijawahi kula, sijawahi kuoga, sijawahi kufanyaje. Lakini mimi hapa kusema ukweli, nikujaga siku moja nikawa nimelala hapo kwa mama, nikaota kama anachinja mbuzi. Yaani pona kumweka panga yule mbuzi, mbuzi nikashindikana. Sasa nikajiuliza. Nikaanza kucheka nasema huyu mbuzi vipi? Panga linakuwa zito. Sasa baadaye nikaja nikamchinja, ikabahatika nikamchinja. Sasa lakini mchungaji Mageta akaniambiaje? Huo unaomba unapokuwa unaviona ukilala usiku huo unaomba. Nikawa naomba kweli. Sasa siku moja sasa baadaye lile pepo serikali limeondoka. Sasa baba akatuma lingine sasa la dharau na kiburi. Yaani nyumbani mama ananiambia sielewi. Natukana watoto, yani nikikaa kidogo mama akiniongelea tu kidogo nafunga vyangu na naanza kwenda barabarani peke yangu. Sasa nikaja nikampigia baba nikamwambia ukweli, nikasema mbona mama anasema wewe ni mchawi? Akashtuka akasema mimi mamako wewe anakudanganya na kutumia nauli, njoo kwangu. Nilipoenda kule lakini akanipa ndizi. Ilikuwa ni Jumapili, akanipa ndizi. Ila hiyo ndizi nilikuta nywele. Sasa mimi nikamuuliza mke wake, maana ameoa mke mwingine. Nikamuuliza hizi ndizi mbona zina nywele? Akasema ni nyama ya nguruwe. Nikasema, nikacheka nikasema sawa, ya mbona nyama ya nguruwe ina mafuta mengi sana, kuna nini? Akasema we kula tu. Nikashtuka, nikaendelea kula. Baadaye mvua ikawa inanyesha, baba akaniambia utoke nje uende, akaniagiza nikaenda dukani. Ila nikaa naenda nikaa nasimama nikaangalia juu ya milima, nikaona kitu kinaniambia utoke kwa babako kesho asubuhi usiku, yani uondoke usikaepo pale. Nikaa nasema kuna nini? Huku nafurahia nasema bora nimefika kwa baba. Ila usiku nikasema hapana, nikaomba. Nikamwambia Mungu naomba unionyeshe sehemu ya kukaa kati ya kule Kaisho au hapa Bukoba, wapi pazuri? Sasa nikawa naomba na Roho Mtakatifu akanishukia akaniambia uondoke au na usilale, uko umeangalia watakuja kukufanyia kitu kibaya. Sikulala. Lakini nilipokuwa nimekaa pale sikulala, nikakaa nikaanza kusikia vitu juu ya bati vinateleza vinatembea. Nikaanza kuogopa. Sasa nikajiuliza, nimekuja kuchukuliwa leo ama? Baadaye nilipokaa, ila namsikia baba yuko nje ananiita. Ananiambia fungua mlango. Nikafika kufungua mlango ikashindikana. Nikarudi nikalala. Nikajua labda ni mtu nikakumbuka kwamba washasema ukiwa unasikia mtu usiku anakuita usiku wa manane au ni wachawi. Na mimi nikashindwa, nikarudi nikalala. Saa 11 nikawaza, nikakaa nawaza, nikaanza kufunga vya kwangu, nikatoka Bukoba. Yaani kitu kinanipeleka kinaambia tembea mpaka Kaisho. Nikaja natembea sina mbele wala nyuma. Nikafika na mguu.
Na mguu
Nikafika mbele, nikaenda naomba Mungu. Nikaenda naomba Mungu, nikasema Mungu, naomba unisaidie hata nipate hata lift ya kufika kwa mama. Nilipofika mbele nikakutana 50 inang'aa. Ni 50.
50 shilingi hiyo.
Sasa nikajiuliza, hii 50 ni ya nini? Leo akaniambia chukua 50 weka mfukoni. Nikaiweka mfukoni. Nikatoka hapa nikafika kama pale nikakaa. Ikaja pikipiki alikuwa na pikipiki ya TVS, akaniuliza wewe unaenda wapi? Nikasema naenda Umrushaka. Akasema Umrushaka kufanya nini? Nikasema naenda kwa mama. Panda tu nikufikisha hadi Kiaka. Nikafika Kiaka akanipa 5,000, panda mpaka ufike unakoenda. Nikajiuliza nikasema bahati hizi za asubuhi. Nikaenda. Nilipofika pale Umrushaka nikampigia mama simu, maana nilikuwa na namba yake. Nikakuta inatumika. Sasa hasira zikaanza kunipanda, maana mimi nashikwa hasira haraka sana. Sasa nikaanza kushikwa hasira na yule mwenye simu akaanza kuniambia eti dogo twende kwenye gari, nikamtukana nikamwambia sitaki mazoea, nikaondoka. Nikaenda na demani, nikafika mbele nikakaa. Nikapata pikipiki kanifikisha hadi Barabara ya kukaribia, yani sisi ilikuwa sababu mimi ni mgeni huku sipajui vizuri. Akanipa 1000, akaniambia ukitaka kula chakula utakula, ukitaka kuendelea hivyo hivyo ni wewe. Nikachukua 1000 nikaweka mfukoni, nikanunua chapati nikala nikaenda. Ila sasa kuna roho mbili zinashindana. Moja inaniambia rudi Bukoba, moja inaniambia nenda huku. Nikajiuliza mimi nifanyeje? Mimi nikafuata ile neno niambia nenda kwa mama. Nikaja nikafika, nikaenda hivyo napata lift, nikafika hadi pale Kaisho. Roho moja akaniambia shuka kanisa ya Kanani. Angalau ufike pale utakuta uvuke unaingia ndani. Nilifika nikakuta milango yote imefungwa. Nikasema siingii, nikarudi nyuma. Nikaenda kwenye kanisa ya TAG, CD, TAGG, nikalala pale. Roho ikaniambia urudi kule tena kanisani. Mimi nikasema mimi na usingizi, nikalala. Ila sikulala. Nilipokuwa nimelala nikaona kama vile baba anakuja ananiambia kitu kufanya utoke nyumbani ni nini? Sasa mimi nikakaa kimya, sikumjibu. Yaani nilikuwa naota kama vile naongea naye, sikumjibu. Ila asubuhi nikaanza kupiga safari narudi Katera. Sasa kuna kitu kikaniambia pita uende hivi msituni, ukifika msituni ukae. Nikaenda nikakaa. Kumbe ndio ilikuwa ni Jumanne, sio ni Jumatano ndo mlikuwa mnakuja huku Kishao. Akaniambia umpigie mama yako simu, nikampigia simu. Nilimwambia mama akaniambia njoo, nikamwambia mimi naenda nije kufanya nini huko? Akaniambia unaenda Kishao. Nikasema mimi huko Kishao siwezi kuendako. Akasema uje, nikaja. Yaani nilipofika hapo, nilipofika sasa nikaanza kuogopa kuingia ndani. Nilipoingia nikafika hapo, ile tu nilipokuona usoni kichwa kikachanganikiwa. Yaani nikaanza kuona kama vile maruerue, naona kama vile popopopo zinapita pita usoni. Yaani nikasema nilipoangalia hapa madhabahu naona moto. Aya, nikaanza kurudi nyuma. Baadaye ukaanza kusema choma, sijui choma, ai hivi kapanda sasa. Kaanza kupiga watu vichwa, nikaja hadi hapo. Ila wakati naomba nikaona kama vile ndege mkubwa anatokeza hapa kwenye kifua. Anapaa, anaondoka. Alikuwa mkubwa mweusi, akaondoka.
Aha, akachomoka akaenda. Ulikuwa unapiga watu vichwa kule, wanakubeba
Akaondoka. Yeo.
zaidi ya watano wamemkandamiza wewe. Ilikuwa ni shughuli pevu. Alikuwa na hasira za kichawi na nguvu za kichawi. Huko nini nazungumza, umekaa umezubaa, hujui wajibu wako?
Siku ile mkutano, siku ya kwanza, huyu kijana watu watano walikuwa wamemkamata. Na wakati huo, wakati tunaendelea kumuombea, yeye mwenyewe akawa anazungumza kwamba hamtanimuweza huyu, huyu ni wetu, mwachie aende, mwachie aende, ni mtu wetu. Tulikuwa tunakamata hapa, ilikuwa ni shughuli pevu. Lakini mwisho wa siku ndo alifunguka, akawa anaangalia juu, angalia kama hajielewi, na ndio amefunguka hivi.
Ukaona ndege anatoka kwenye kifua anakwenda zake
Ndio. Lakini mama alikujaga nikamuuliza, kwa sababu huwa kuna kitu kiko hapa na koroma kama chura.
usiku. Wewe mama unakoroma kama chura,
So usiku muda wowote mimi nikija kumeza au kama mtu akikiongelea kinakuja. Sasa mama nikawa akawa nasikia anavyoongea, akasema wewe umekwaje? Nikasema mimi baba aliniambia umezaliwa hivyo. Akasema mimi mwanangu mimi ndo nimekuzaa, sijawahi kukuona unavifanya hivyo. Yaani nilipokuja hapa nilipokuwa mnaomba kikataka kutoka ila kinashindikana. Kikataka kutoka kinashindikana. Sasa leo wakati niko pale mama akaniambia njoo. Nilipofika nikawa nimemkimbia nikaenda chooni. Nikarudi namuona anakuja, mimi napita mlango huu, anapita mlango huu, mimi naenda. Nilipofika hapa sasa hivi nasikia yani hapa mgongoni kama vile wamechukua kiberiti wameniwashia mgongoni. Yaani kama naogopa na yaani nasikia moto hadi sasa hivi nasikia moto unaungua, yaani naungua huku nyuma sana. Yaani nikijaribu kwenda moto unakuwa mkali. Nikijaribu kwenda moto unakuwa mkali. Sasa nasikia umeno unaanza kupungua kidogo kwa mbali.
unaanza kupoa. Kumbe piga magoti tukuombea. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, kazi za giza ndani ya kijana huyu zihame, moto wa kigeni utoke. Kunjua mikono hiyo. Kazi moto wa kigeni uame ndani ya mtu huyo.
Toka majini. Toka majini. Toka kazi za giza. Toka kazi za giza. Mapando yote yang'oke. Choma kazi za giza. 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 Toka majini. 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 Moto.
Mnaniunguza.
Moto.
Mnaniunguza.
Moto.
Mnaniunguza.
Moto. Choma. Choma. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Punguza basi.
Kwa jina la Yesu.
Upunguze.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haya natoka. Aya. Haitoki. Haitoki. Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Wote chawi wote uliorishwa kwa jina la Yesu, chomeza, choma kwa jina Yesu, choma kwa jina Yesu, choma, choma chawi wa bibi, chawi wa babu, chawi wa shangazi, choma kwa jina Yesu, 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 choma, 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 choma kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Uliyomeza, uliyoirizi, uliyoimeza, uchawi wote ulishorishwa kwa jina la Yesu, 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 mizimu, kwa jina la Yesu. Kango, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, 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 Yesu,
Haya. Unaniua.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, chawi wote, chawi wote, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Machula yote, chura zote, chura zote, chura zote.
Hiyo unaniunguza.
Tunatoka. Haya. Tunatoka. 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 Haya. Naachia. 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 Naachia.
Yuko wapi? Yupo?
Kwa jina la Yesu. Niko huru. Katika jina la Yesu. Amen.
Haya, haya, muinue, muinue, muinue. Haya. Tayari umeshapona, wewe ni mzima. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Derek.
Ulikuwa una nini wakati tunachoma? Ulikuwa unaona nini?
Wakati naongea.
Zungumza kwa jina, sema mimi ni mzima. Hakuna, zungumza, sema. Ulikuwa unaona nini? Sema.
Yani
Ngoja kidogo. Hebu sema Yesu.
Yesu, mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima. Kwa jina la Yesu. Haya, zungumza, ulikuwa unaona nini?
Nilikuwa naona, yani niliona popo.
Popo anakuja hapo.
Alikuja. Alipokuja
Ikawaje?
yani akataka kunichukua ile imeshindikana.
Alitaka kuchukua imeshindikana. Okay. Kwa hiyo wakati tunasema unaona maombi ya mashindano eh? Hawa wanakuja kumchukua, sisi tunachoma. Mashindano afu kimaliza ndio unashinda, yeye ashindaye. Sisi ndio tumeshinda kwa jina la Yesu. Amina. Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Sio mchawi tena.
Sio mchawi tena.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Popo wote mshinde.
Popo wote mshindi.
Naongea vizuri.
Naongea vizuri.
Kwa jina la Yesu zungumza haya, niambie. Uliona popo?
Popo alikuja.
Wakati tunachoma hapo ulikuwa unafanya hivi, ulikuwa unaona nini? Kuna watu walikuwa wanataka kuchukua, ulikuwa nini?
Yaani kuna kitu kilikuja kunichukua ile kashindikana. Kwa hiyo lakini mimi hapa yani
Ilikuwa nini? Zungumza tu. Ilikuwa nini? Alikuwa babako?
Sijui ndo yeye, kwa sababu ilikuwa ni popo mkubwa sana.
Upepo au popo?
Popo.
Popo mkubwa sana. I see. Kwa hiyo alikuwa anakuja kukubeba, kukutoa hapo. Inashindikana.
Inashindikana kwa sababu akawa anasema eti natoboa siri zao.
Unatoboa siri zao. Aha. Ndio unatakiwa utoboe vizuri sasa. Ukitaka kupona lazima utoboe siri zao zote. Nyinyi mliobakia mjazungumza huko. Mkitaka kupona hapa madhabahuni, mtoboe siri. Ukishindwa kuzitoboa hutapona. Sio vya kwamba naota naota, hapana, mnazungumza wazi. Amina. Kwa hiyo bwana Deliki,
Na. Ndio.
Na mwisho kabisa naona ulisema naondoka.
Mwishoni kiliniachia.
Mwishoni kilikuachia, lakini kilikuwa kimekung'ang'ania. Watumishi walipoanza kuchoma hapa wakashindwa kukubeba. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamako yuko hapa?
Ndio.
Hebu mama huyu mtoto aje hapa. Hayupo. Mama mtoto huyo aje. Hebu zungumza, huyu ndio mtoto wako?
Huyu ndio mtoto wangu.
Unashangaa. Maskini, alikuwa amechukuliwa huyu.
Amina.
Babake yuko wapi?
Yuko Bukoba Kyebitembe.
Mmeachana?
Mimi huyu mtoto nilimwacha na miaka 4.
I see.
Baada ya wao kunichezea kwa sababu mama alikuwa ni mchawi, walimkamatia kaburini na mkono wa mtu. Nikawa nimetoka kwenye hiyo ndoa. Mungu akawa amenijalia nimepata mwanaume mwingine kule Kaisho. Ndipo
Sawa sawa.
Ndipo mchungaji Suzani akanihubiri nikaokoka.
Okay. Sawa sawa.
Kumbe mimi tangia niokoke maombi yangu ikawa inawafunika hawa, mimi sijui. Yaani mwezi wa 11 huyu akafukuzwa na baba yake. Kamfukuza kabisa, huyu amemaliza darasa la 7 ndo amefanya mtihani tena amefeli. Huyu akatafuta namba zangu za simu, ameshinda. Akanipigia simu akasema, mama nimefukuzwa na baba. Nikamuuliza kwa nini, mimi sijui. Baba yake akanipigia simu akasema, mwanao simtaki kwangu tena tena tena. Nikawa nimemtumia nauli, amekuja kaisha. Alipofika wiki moja ilikuwa kama mida ya saa 2, nikasikia hali ya uzito, nikasema leo inabidi niombe, nipambane na adui. Nataka niombe sasa hivi saa 3, alafu niamke saa 7 nishindane, kwa sababu nasikia humu ndani kuna uzito. Nilipoamsha mikono kaanza kuabudu, nikamaliza kuabudu nikaomba. Sasa huyu alikuwa amesimama hivi. Nikasikia kitu kinaniambia, huyu mtoto wako mshike kichwa. Baada ya kumshika tu kichwa nikaona anaondoka. Alikuwa na nguvu za kutosha. Peke yangu nikapambana, mume wangu hajaokoka, mimi ndio nimeokoka peke yangu. Nikapambana, nikapambana, ikashindikana. Nikampigia mtumishi wa Mungu, mchungaji wangu Peter Mageta, nikamwambia baba nisaidie nyumbani, mwanangu amepata na mapepo. Mchungaji akaniambia basi mlete kanisani. Lakini kumpeleka kanisani alikataa kuingia kwenye pikipiki. Yaani watu walinisaidia, majirani walikuwa wanambeba juu juu. Anaenda anaongea, babaka anasema huyu mtoto lazima alisi vikoba vyangu, huyu nimemchagua huyu. Tulipofika pale kanisani akawa ameongea, amesema siri zote, amefunguliwa. Alipokaa nyumbani kama siku 3 akawa na kiburi. Mimi nilikuwa msibani huku mpendwa mwenzetu alikuwa amefiwa.
Haya, ngoja kidogo. Hadithi ndefu, muda wetu sio rafiki sana. Mambo ni mengi, watu wote hawajazungumza.